Goma letu inaanzia katika gereji hii, tunamuona mzee fulani hapa akiwa anarekebisha gari. Mzee huyu anaitwa Mzee Oga, ni mmiliki wa gereji hii yote, yuko na vijana wake wawili, Bobu na Bobi. Sasa wakiwa hapa kazini, mishe za hapa na pale, akaja huyo binti anaitwa Ifunaya. Binti huyu ni mtoto wa mzee na amemaliza masomo, yuko mtaani tu anasubiri ajira. Basi mshua akafurahi kweli, makumbato kibao. Da, na mimi sasa hivi naweza kujigamba mbele ya mababu wenzangu kuwa nina binti aliyemaliza masomo. Basi akamwambia babake kuwa pindi atakapokuwa anasubiri ajira basi atakuja katika gereji hii ili kumsaidia kutengeneza magari. Basi wakafurahi pale kwa pamoja na siku hiyo ikapita. Sasa kesho yake wakiwa kazini, Ifuna tayari kashaanza kazi. Kuna gari hapa ilikuwa inasumbua kweli kweli. Basi mzee akawaambia vijana wake kwamba kila mmoja atoe wazo jinsi gani wanaweza kufanya ili kutatua tatizo hili. Basi Ifuna akaamua kuelezea kila kitu ambacho kinahitajika kufanyika pale, na mzee wake akabe proud, nina mtoto kweli amesoma na anaelewa vizuri. Sasa tunatoka kule gereji tunakuja huku upande mwingine, tunaonyesha kijana huyu anaitwa Yemi. Ni kijana tajiri mwenye pesa. Hapa yupo na kijana wake ambaye anaitwa Sam. Sasa Yemi licha ya pesa zote alizonazo, cha ajabu anateswa na mapenzi. Yaani hapati kabisa mwanamke ambaye anampenda kwa dhati, na wote ambao ameingia nao kwenye mahusiano wako mbele ya pesa. Yaani wenyewe wanajali bokoto tu na sio kupenda. Basi Yemi ikabidi amsimulie rafiki yake Sam mkasa nyuma uliopita kuhusiana na dem fulani hivi ambaye alitoka naye siku moja out. Huyu dem bwana alikuwa na pigo za ajabu kinoma yani. Akaanza kumuuliza maswali ambayo Yemi hayapendi, kwamba wewe unafanya kazi gani, utaweza kunimudu, mimi ni expensive, natumia nywele za gharama, kucha zangu za gharama, hivi wewe kweli utaweza kunimudu mimi? Basi yale maswali yalimkata Yemi, akaona kabisa huyu mwanamke siwezani naye kabisa. So Yemi bana akamjibu shombo pale na demu akakasirika na kuondoka. Basi Yemi akamaliza kumsimulia rafiki yake Sam pale na akamuuliza kuwa hivi mimi nifanyeje ili niweze kupata mwanamke mwenye mapenzi ya dhati kwangu? Amemuuliza swali hili kwa sababu mfanyakazi wake anamuona kabisa kuwa yeye mambo yake katika mahusiano yananyoka yani, lakini yeye hayanyoki. Sasa ndio anamuuliza hapo ili ampatie ushauri. Sasa kesho yake huku gereji tunamuona mzee hapa yuko anatengeneza tengeneza gari hapa. Mara ghafla akapata mshtuko na akadondoka chini. Muda kidogo tu bila kuchelewa, Ifuna pamoja na vijana wake wakaja kumchukua na kumpeleka hospitali. Jioni ilipofika, mzee akarudi nyumbani, kasharuhusiwa kutoka hospitali, lakini alipewa sharti kwamba apate muda mwingi wa kupumzika na asifanye kazi kabisa. Lakini sasa kwani mzee anaelewa? Kesho yake bana, asubuhi na mapema mzee anajiandaa kabisa aende kazini. Funaya akamsimamisha akamwambia, baba, huwezi kwenda kazini wakati dokta amesema kwamba upate muda mwingi wa kupumzika. Mimi nitaenda kusaidia kusimamia ile gereji yako. Mzee akamwambia, kweli Funaya utaweza? Funaya akamwambia, ndiyo baba, ninaweza. Basi mzee hakuwa na namna, ikabidi amruhusu tu binti yake akasimamie gereji na yeye abaki kupumzika kama daktari alivyomshauri. Sasa baadaye tukija huku gereji, Yemi bana alileta gari yake ili iweze kutengenezwa katika gereji hii. Sasa Ifuna ndiyo msimamizi mkuu leo, kwa hivyo akamkaribisha pale, kisha akaifungua gari na akairekebisha gari yake mpaka ikakaa sawa. Sasa baada ya Ifuna ya kumaliza kazi ile, Yemi alikuja na malipo, zilikuwa pesa nyingi sana, na hapo akamkabidhi Funaya. Funaya akaipokea kisha akasema, mbona hii pesa ni kubwa kuliko hata kazi niliyofanya. Lakini Yemi akamwambia hapana, nyingine nimekupa kama asante. Funaya akasema okay, hamna shida, nashukuru sana. Yemi ikabidi afunguke kwa mlembo bana, naweza pata namba yako mlembo? Ifuna akasema oh, kwa umenipa hivi visenti vyako ili kunishawishi nikupe namba yangu eh? Sikupi namba yangu, sitoagi namba yangu hovyo mimi. Kama shida ni pesa yako bora uichukue tu. Femi akasema hapana, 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 tusifike huko, we ichukue tu hiyo pesa. Basi jamaa akachukua gari na kuondoka pale. Baadaye huku nyumbani hali ya mzee sio mbaya, anazidi kupona taratibu taratibu. Leo kulikuwa kuna ugeni, kuna huyu rafiki yake ambaye anaitwa Oge, alikuwa amekuja hapa nyumbani. Ni rafiki yake sana Ifunaya, wamekuwa katika urafiki toka utotoni mpaka ukubwani, na leo mshikaji alikuwa amekuja hapa nyumbani ili kumpa hai babake Ifunaya. Kesho yake gereji, Yemi tena alikuja katika gereji hii. Ifunaya akamwambia kuwa oh, umekuja tena, gari yako ina shida gani leo? Yemi akasema leo sijaja kutengeneza gari bali nimekuja kuongea na wewe. Ifunaya akasema hapa ni gereji, hii ni sehemu ya kazi, sio sehemu ya kupiga stori kama unavyotaka, naomba unielewe. Kisha binti akajikataa. Basi Femi hakuwa na namna, akaingia kwenye gari yake akaondoka. Lakini mshikaji hakukata tamaa. Kesho yake tena akaibuka hapa gereji. Binti akashangaa kweli, huyu mshikaji anataka nini? Basi akamuuliza, hivi unataka nini? Jamaa akamwambia kwamba nataka niongee na wewe, tafadhali nipe hata muda kidogo tuzungumze. Basi Femi akamwambia okay, nakusikiliza. Jamaa akaomba msamaha mingi pale kwa usumbufu na nini, kisha akamwambia mimi ninachotaka kutoka kwako ni urafiki tu, naomba niwe rafiki yako, ila kama mi sina hadhi ya kuwa rafiki yako kwa sababu nafanya kazi ya udereva, mimi ni sawa tu. Ifuna naye akashangaa, alizani kuwa Ni bosi, kumbe anafanya kazi ya udereva. Akamwambia hapana, kwa nini ujisi hivyo? Basi Ifuna akawa anajielezea elezea pale, akapiga stori na akawa huru kabisa, akijua kwamba kumbe na huyu ni maskini mwenzangu. Na mwanzo alikuwa anamkataa Yemi kwa sababu alikuwa anajua kabisa huyu ni tajiri, na matajiri huwa wana tabia za kijinga fulani hivi, maana huwa wanalingishia pesa, ukiingia mkenge anakutumia kisha anakubwaga. Basi walipiga pale stori nyingi sana, kisha wakapeana mkono, ishara ya kukubaliana katika urafiki wao. Basi kesho yake Yemi tena akaibuka hapa gereji, amekuja kumsalimia tu Funaya. Basi alimkuta Funaya yuko bize kweli kweli, ana kazi nyingi za kigereji. Kisha Funaya akamwambia Femi kuwa naomba leo nisaidie kutengeneza gari. Yemi akakubali, basi wakaanza kutengeneza huku anapiga stori pale. Basi jioni ikafika, wakafunga gereji, kisha Yemi akamsindikiza Funaya kumpeleka nyumbani kwao. Urafiki ulikuwa umekolea sana, yani anapiga stori akiwa na Femi humu ndani. Kisha akasema haka mdoli kako ka gari nimekapenda. Femi akamwambia kama umekapenda hamna shida, unaweza kuondoka nako. Bosi wako hawezi kukulalamikia kweli? Hapana, hawezi. Hakujua kuwa huyu anaongea naye ndiyo bosi mwenyewe. Sasa kesho yake gereji, Funaya akawa anajaribu kumpigia babake, lakini babake hapokei simu. Akahisi labda kuna shida ambayo imeweza kutokea nyumbani kwao, na akawaachia gereji Bobu na Bobi, na yeye akaamua kuelekea nyumbani kwao. Sasa pindi Funaya ameondoka tu hivi, Yemi naye kumbe amefika hapa gereji. Akawauliza Bobu na Bobi, Funaya nimemkuta? Wakasema hapana, ameondoka tu sasa hivi, ameenda kumcheki baba yake anaumwa. Sasa huku Funaya alivyofika nyumbani akamkuta babake amedondoka kwenye sakafu, alipagawa kweli kweli. Kisha akampigia rafiki yake ambaye anaitwa Oge kumwomba msaada. Sasa huku bwana Oge ameletewa keki hapa na keki imeandikwa "Will you marry me?" Sasa kumbe jamaa huwa anampenda sana rafiki yake Funaya na alikuwaga hamwambii, na leo ameandaa hii keki kumfanyia bonge la surprise kwa ajili yake tu na aweze kumwelezea hisia zake kutoka moyoni. Sasa hapo hapo simu inaingia, Funaya anamwambia kuwa baba yuko hoi maututi, anaomba amsaidie aje fasta sana. Basi akaingia kwenye gari na kukimbia ili akamwahi kumpa msaada rafiki yake. Ego kashafika na wameshampeleka hospitali na wanashirikiana naye kwa ajili ya hatua zinazofuata. Basi Yemi tena leo akaja gereji kwa ajili ya kumfuata mrembo, lakini leo tena hakumkuta. Washikaji wakamwambia kuwa babake hali yake sio shwari, kwa hiyo yuko hospitali anamuuguza. Sasa Yemi hakuchukua namba ya Funaya, kwa hiyo akawaomba washikaji wampatie namba yake. Washikaji waligomagoma pale, akaona hapa hapana, bila pesa hawanipi, ngoja niwachomolee vibunda. Hivi akachukua baadhi ya pesa akawapa, na wamba hawakuwa na longolongo, wakampatia namba. Basi Yemi akachomoa kimdoli kile kidogo cha gari na akawapa hawa mafundi, kisha akamwambia kuwa endapo wenyewe wakitangulia kumuona kabla yake basi wampatie hichi kigari. Wakakubali, kisha wakamwambia poa. Jamaa alivyofika nyumbani akaamua ampigie simu mrembo, lakini simu haikupokelewa kabisa. Akapiga simu sana, lakini hakuna simu iliyopokelewa. Basi huku Funaya pamoja na rafiki yake Oge kumbe walipitiwa na usingizi jana. Funaya akatazama simu yake pale akakuta missed call kibao, na kwa vile alikuwa amechoka akaamua elekee zake kwenda kulala chumbani. Basi kesho yake ilivyofika, Yemi akaamua aibuke tena gereji, akakuta gereji nzima hadi Bobi na Bobu hawapo kabisa. Akachoka kabisa, hivyo akaamua kurudi kwenye gari ili arudi alikotoka. Sasa leo Yemi ana safari za kikazi. Jamaa ana huzuni kweli kweli kwa sababu anaondoka bila hata ya kuonana na mrembo. Sasa mfanyakazi wake Sam inabidi abaki hapa ofisini, na Sam anapiga simu kutafuta dereva wa dharura ili ampeleke Femi airport. Upande huu mwingine Funaya pamoja na rafiki yake wako hapa hospitali. Baba yake hali si shwari, yuko kitandani kalazwa. Baadaye Bobu na Bobi walikuwa wamekuja hapa nyumbani kwa kina Funaya, wamekuja kumsalimia baba yake Funaya. Basi aliwapa vinywaji pale na wakawa wanapiga stori mbalimbali. Wakamwambia pale gereji Yemi alikuja mara kadhaa kukuulizia na tulimpa namba zako na sijui kama alikupigia. Funaya akasema kuwa jamani, unajua nilikuwa busy sana, kwa hiyo sikushika hata simu kabisa, na missed call zilikuwa nyingi sana kwenye simu yangu, so ni watu wengi sana walinitafuta. Basi washikaji wakaamua wampe kile kigari ambacho walipewa na Yemi, na wakamwambia kuwa ikitokea wenyewe wakamuona kabla ya Yemi kumuona basi wampatie hicho kigari. Basi Funaya alikipokea kwa furaha kweli kweli, na huu ukawa uthibitisho kuwa ni kweli mshikaji alikuwa amemtafuta kinoma yani. Sasa usiku Funaya yuko na kile kigari anakiangalia angalia, na baba yake yuko hapa amelala kwenye kitanda. Basi kile kigari akakichukua akiweka katika kifua cha baba yake na akawa anachezea huku akisema Oga 1 2 3, Oga 1 2 3 na akiimba nyimbo mbalimbali ambazo alifunzwa na babake toka utotoni. Unajua bana, kuna baadhi ya vitu ambavyo ukiwa navyo vinakuwa vinakukumbusha vitu sana vingi utotoni. Kwa hiyo moja ya zawadi ambayo alipatiwa huyu Ifunanya ya hii gari ilikuwa inamkumbusha utotoni, kati ya zawadi ambazo mzazi wake alikuwa akimpatia Ifunanya. Kwa hiyo hichi hapa kinamfariji na kumkumbusha kuhusu nyimbo za zamani na kumwimbia baba yake hapa. Sasa baada ya siku tatu kupita, leo Ifunanya yuko hapa barabarani anaelekea zake kazini, na Yemi tayari kashatoka kwenye zile safari zake za mbali kwa ajili ya kikazi, na leo ameamua kuja huku moja kwa moja gereji ili aweze kumuona bidada. Si akakutana naye njiani, akampigia honi ili asimami, na yeye akashuka akaenda kumshika kwa bashasha na furaha, mpaka binti akashangaa, huyu jamaa vipi leo? Yani mpaka jamaa akaanza kujitetea, yani naomba nisamee sana, yani nimeshindwa kujivumilia, nimekumisi sana. Kisha mambo akamwambia Ifunanya kwamba vipi, naweza nikakupa lifti angalau tuelekee gereji? Msichana akasema sawa, hamna shida. Basi wakazama kwenye ndinga pale. Basi jamaa alifurahi kinoma yani. Sio furaha ya dunia hii. Akamwambia kwamba Funaya, nimekumisi sana, nimekutafuta sana, nilikuwa naomba nikutoe out siku ya leo tu tafadhali. Ifunaya naye hakuwa na pingamizi kabisa, akakubali moja kwa moja. So wakailisha kwenda kule garage, wakaamua waende out. Basi wakiwa kule out wamekaa sehemu fulani, akaona kwamba ni heri amweleze hisia zake kwa Ifunaya. Akaanza kurusha voko bana, wewe ni mwanamke ambaye nimekupenda sana, tafadhali naomba uwe wangu na kuhitaji sana katika maisha yangu. Ifunaya akamwambia kuwa Yemi, mbona ni muda mfupi sana, mimi na wewe bado hatujajuana vizuri. Yemi akasema ni kweli, lakini nimeona bora niweke hisia zangu mapema ili ujue kuwa nakupenda na nakuhitaji katika maisha yangu. Basi bwana, wakapiga stori nyingi sana pale, na Ifunaya akaelewa kwamba kumbe Femi huwa anampenda na anampenda kwa dhati. Basi bwana, usiku baadaye Femi akaamua mpigie Ifunaya simu, wakapiga stori pale za utani, mapenzi, si unajua tena penzi jipya linavyokuaga yani swaga kibao. Ifunaya akaanza kumuelewaelewa Femi, si unajua tena yuko single. Kuna yule rafiki yake ambaye anaitwa Ego alishindwa kumapproach kwa sababu alipigiwa siku zile simu ya dharura, kwa hiyo hakumwambia kuwa anampenda mpaka leo. Kwa hiyo kawaiwa jimbo hapa. Sijui itakuwaje kama akijua kuwa jimbo lake limewahiwa. Sasa kesho yake Ifunaya pamoja na rafiki yake Ego walikuwa mtaani, na wakiwa tayari kuingia katika gari, mara ghafla akajitokeza yule binti ambaye alimtengenezeaga keki kwa ajili ya kumpelekea Ifunaya kama surprise. Sasa binti akasema, Oge, kumbe ndio huyu yule mchumba wako ambaye ulipata dharura ukashindwa kumpelekea keki. Sasa Ifunaya akashtuka akashangaa kwanza, haelewi tena amekuwaje mchumba wake kivipi yani. Binti akaendelea kusema kwamba hongera sana, huyu mwamba anakupenda sana na kuna surprise yako kubwa sana alikuwa amekuandalia ili akuletee, lakini alipata dharura ndio maana haikukufikia. Ego akaona huyu mbona binti ananiharibia, hivyo akampa ishara fulani hivi ili aondoke, na binti aliisoma hiyo ishara hivyo akaondoka. Basi wakapanda kwenye gari wakaanza safari. Wakiwa katika safari, Ifunaya anamuuliza Ego, hivi huyu binti anaongelea uchumba gani wa msichana upi? Ego anasema ni story ndefu, nitakusimulia usijali. Binti anacheka tu sababu anamjua rafiki yake ni mtu wa masihala na vichekesho sana. Lakini binti akagundua kuwa huenda ile zawadi ilikuwa ni kwa ajili yake na alikuwa anataka kumsurprise, si unajua wana utani, kwa hiyo ndio maana alikuwa anacheka sana hapa. Sasa Oge akaonekana kuwa amechukia baada ya Ifunaya kuchekacheka sana, hasa pale aliposikia ile story. Na hatimaye wakafika nyumbani, Ifunaya akashuka na Oge pia akashuka, lakini Oge akasema mi siingii ndani. Ifunaya akamuuliza kwa nini uingii ndani? Tulikubaliana tunashinda wote hapa leo, vipi tena mwenzangu? Nimeahirisha tu, nimeona tu bora nirudi nyumbani kwangu. Ifunaya akamuuliza imekuwaje, mbona sio kawaida? Basi mchizi akaamua asifiche hisia zake, hivyo akafunguka. Unajua si tumekuwa marafiki miaka 16 sasa, na muda mrefu sana Ifunaya nilitokea kukupenda na nilishindwa kukuambia mapema kwa sababu tulikuwa wote kwenye masomo. Leo hii tumemaliza, nimeona bora nikwambie tu kuwa nakuhitaji Ifunaya, uwe mke wangu, uwe katika maisha yangu. Ifunaya naye alimsikiliza, lakini hakukurupuka kumjibu kwa sababu amekuwa kwenye urafiki miaka 16. Basi akamwambia kuwa ngoja nilifikirie hilo, nitakupa jibu. Ifunaya akaingia ndani, na baada ya kuingia ndani alimkuta babake pale sebuleni, akamsalimu pia. Baba yake akamwona kuwa mtoto wake hayuko sawa, akamuuliza hivi uko sawa mwanangu leo? Ifunaya akajibu ndiyo, niko sawa, ni uchovu tu unanisumbua sumbua. Lakini hakujua kabisa kuwa Ifunaya ana mtihani mzito kweli kweli, kutoa majibu pande mbili, na hapo inabidi achague kati Ya Yemi na Oge nani atamiliki jimbo. Sasa kesho yake Femi ikabidi aje gereji kwa Efunaya, na hapa akamkuta Oge yuko hapa. Sasa Oge kumbe anamjua sana vizuri Yemi, anajua kabisa huyu ni tajiri, hivyo kumuona tu akaanza kutetemeka na kuongea kwa uoga kweli kweli. Akamsalimia kwa adabu na heshima kama zote, huku akimuita jina la bosi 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 mara kadhaa. Basi Efunaya akawa anashangaa pale kwa sababu anajua Yemi ni dereva tu. Efunaya naye akamuuliza Oge, Oge unamjua huyu jamaa? Oge akasema ndiyo namfahamu. Sasa ilikuwaje mpaka akawa namfahamu? Sasa tunarudi nyuma kidogo, wakati Sam akiwa ofisini anamtafutia dereva wa dharura Yemi ili aweze kumpeleka airport, alimpataga Sam bwana na akampa kibarua hicho cha kumpeleka Yemi airport. Hivyo Oge alikuja kama dereva wa dharura akamchukua Femi na kumpeleka airport. Basi wakiwa njiani katika gari, Oge akawa anamuelezea jamaa kuwa mimi nimemaliza chuo lakini mpaka sasa sijapata ajira, nipo nipo tu, so nilikuwa naomba unisaidie. Femi hakuwa na pingamizi, akamwambia okay, hamna shida, nitakusaidia, utanipa namba yako ya simu then nikirudi kutoka safari nitakusaidia na nitaangalia namna ya kufanya ili na wewe upate cha kuingiza kitu. Kwa hiyo baadaye alimsaidia. Kwa hiyo ndio maana Oge anamtetemekea sana na anamheshimu sana huyu jamaa, na hapo ndipo ikagundulika kuwa yeye ni boss mbele ya Efunaya. Basi Efunaya kusikia vile alichukia kweli kweli, kwa sababu alimdanganya kumwambia yeye ni dereva, kumbe ni bosi mkubwa sana. Mshikaji ikabidi amfuate mtoto wa kike na kuamua kumbembeleza, lakini binti alikataa kata kata. Ameshamuona jamani muongo muongo. Kwa hiyo hata vitu vyote alivyokuwa amemwambia nyuma anaona kama vile vyote ni uongo, hakuna chenye ukweli hata kimoja. Kwa hiyo hapo akavunja uaminifu kwa bidada. Basi Efunaya akaondoka pale kwa hasira. Femi akabaki peke yake pale, akafikiria haraka haraka, akaona ngoja nikadili na Oge. Basi akamfuata Oge na akamwambia, Oge, naomba unisikilize vizuri. Akamwambia, naomba utengeneze kila uwezalo, mimi na yule binti utofauti wetu uishe. Oge hakuwa na usemi kabisa we mbele ya bosi, akasema hamna shida bosi, nitahakikisha nalifanya hilo. Sasa baadaye Oge akaamua aende kwao Efunaya. Jamaa akafanya kama vile alivyotumwa na Yemi. Sasa Efunaya akashangaa, akamwambia Oge, hivi wewe una akili kweli kweli? Wewe si ulisema unanipenda mimi? Sasa inakuweje unamtetea na kumpamba bosi wako? Oge akasema, Efunaya, najua wewe ni mtoto mzuri, unahitaji matunzo mazuri, maisha mazuri, na hivyo vyote vinahitaji pesa. Mimi bado sijajipata kimaisha. Yemi tayari yuko na pesa zake nyingi tu. Kwa hiyo mimi najua, ndiyo maana mwanzo ulikuwa mzito sana kunipa jibu langu. Kumbe ni kwa sababu Femi yupo, na sikujua kabisa kwamba ulikuwa na mahusiano na Femi. Kwa hiyo hata usishangae sana kwa nini nafanya hivi kwa ajili ya Femi, kwa sababu mimi siwezi kushindana naye, kanizidi kila kitu yule. Efunaya akamwambia, hapana Oge, nikwambie kitu, mimi nakupenda wewe. Oge alivyosikia hivyo akasema, what? Kweli? Ah, furaha ilikuwa kubwa sana pale. Kweli unanipenda? Ndiyo nakupenda, tena nakuhitaji sana katika maisha yangu. Basi wakumbatiana pale nini? Yaani jamaa kuamini kabisa. Kana mkumbatia mara mbili mbili. Anampenda kweli kweli mtoto wa kike. Sasa baada ya hapo akaamua kwenda nyumbani kwake kwa Yemi. Jamani, samahanini sana, huyu anaitwa Yemi sio Femi, nilimix kidogo majina. Basi alivyofika akaongea naye, akamwambia boss, nimejaribu kuongea na Efunaya lakini msimamo wake umebaki pale pale. Amesema hataki kabisa usumbufu wako na kuanzia leo amesema ukae mbali naye. Sasa siku hiyo ikaisha. Kesho yake Ego akaamua kwenda nyumbani kwao Efunaya. Akamkuta Efunaya yuko na mawazo kinoma. Jamaa akamuuliza, vipi, kwani kuna jambo baya ambalo limetokea kwa baba yako? Na je, baba yako yuko sawa? Binti akajibu, baba yangu yuko sawa na mimi pia niko sawa. Lakini tunavyomuona kabisa anaonekana hayuko sawa, yani yuko katika dimbwi kubwa la mawazo. Lakini pia baadaye wakati wa jioni jamaa akamuibukia tena nyumbani kwao Efunaya. Na kipindi anamuona anashuka ngazi hapa, alikuwa anamuona na kile kimdoli cha gari akiwa anakiangalia angalia hivi, na anaonekana bado ana mawazo pia. Akamuita pale lakini hasikii. Jamaa akamuuliza, hivi uko sawa kweli? Yeah, niko sawa. Jamaa akasema, hauko sawa kabisa ninavyokuona. Sasa kama kweli uko sawa na kama kweli umenikubalia mimi kuwa mpenzi wako, naomba unikisi. Hii ilikuwa ni mtihani mzito sana kwa Efunaya. Akamwambia, hapana, unajua mimi na wewe tumekuwa kaka na dada kwa kipindi kirefu sana. Kwa hiyo kuchenji gia hewani tu na kuwa wapenzi ghafla sio jambo la kawaida kawaida. Ninahitaji muda. Please, naomba muda kwanza Oge. Lakini Oge akakaza, akamwambia kama huwezi kunikisi basi kuanzia leo mimi na wewe basi. Basi ikabidi mtoto wa kike ajikaze kwenda kumkisi. Ile nakaribia mdomoni hivi akasema, no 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 no, no, hapana hapana. Mimi siwezi kwa kweli, siwezi Oge. Naomba unisamehe tu kwa hilo. Jamaa aliona huu gaigai akaamua kuondoka pale, akashikwa mkono na Efunaya. Oge, tafadhali sana naomba unielewe. Basi jamaa ikawa amemuelewa Efunaya, akaona kabisa hapa mimi sipendwi, jimbo hili sio langu hili. Hapa anayependwa ni Yemi.
Basi jamaa ikabidi amchane live, akamwambia kwamba aache kupretend kuwa anampenda yeye, anampenda Femi na wala sio yeye. Basi akamwambia kuwa waondoe tofauti kati ya yeye na Yemi na warudie mahusiano yao kama mwanzo. Basi mtoto wa kike baada ya kuona kwamba Ego kashajua ukweli, kwao haina haja ya kumpretendia, na akawa amekubali mbele yake kwamba ni kweli anampenda sana Yemi. Basi Oge akampromise kwamba hakuna shida, mimi nitamaliza tofauti zenu zote na nitahakikisha mnarudiana kama mwanzo. Sasa kesho yake palipokucha na makucha yake, jamaa akamchukua binti na kwenda naye nyumbani kwa kina Yemi. Amefika kisha yeye akaingia kwanza ndani, halafu akamwambia bosi, kuna mgeni wako hapo nje, naweza nikamruhusu kuingia? Yemi akasema hamna shida. Basi Oge akamruhusu kuingia mgeni wake. Jamaa akashangaa sana kumuona mgeni mwenyewe ni Efumaya. Basi Oge akaamua kutoka nje akiwaacha wao wawili tu ndani wazungumze. Na hapa rasmi Efumaya pamoja na Yemi wakaombana msamaha na wakaambizana kuwa wamemisiana, lakini Efumaya alikuwa anataka kujua pia kwa nini alimdanganya kiasi kwamba hadi kapelekea wakagombana, akashindwa kumwamini. Alikuwa anaomba apewe maelezo kidogo kwa nini alimdanganya kuwa yeye ni dereva wakati yeye ni tajiri mkubwa sana, tena ni boss. Jamaa akamwambia kuwa nilikwambia vile kwa sababu sikutaka wewe ujue kwamba mimi ni tajiri na ungenifikiri vibaya kwamba nitumie pesa zangu mimi kukupata wewe. Kwa hiyo nilikuwa natafuta mwanamke wa kweli ambaye atanipenda kwa dhati mimi kama mimi. Basi wakapeana kumbato zito pale na rasmi wakaingia katika uhusiano wa kimapenzi. Na katika mwanzo wao huu wa mahusiano kati ya Yemi na Femi kuingia katika penzi rasmi zito, unatupa tamati wa movie yetu, na hapa ndio mwisho wa movie yetu ambayo inaitwa My Version of Love. Nikushukuru sana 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 ewe mtazamaji uliyetazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Msimulizi wako naitwa Dyke Rob. Usisahau kusubscribe channel ya Kicha TV, pia kutufollow katika mitandao ya kijamii TikTok, Facebook, Instagram, pote tunatumia Kicha TV kwa movie kemkem.